Asubuhi ya leo anapowagusa wengine, na wewe uwe miongoni mwao. Haleluya. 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 Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa Pigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya wanakwaya hawa. Kanisa, mchapie Yesu makofi mazuri. Si wamependeza jamani? Vigelegele vizuri. Sio vibaya kama ukisimama na ukacheza. Hey.
Siku utakuja kujuta utalia kilio na kusaga meno.
Yes.
Mipango mbaya tumemaliza.
Pigia Yesu makofi, makofi mazuri, makofi mazuri. Pigia Yesu vigelegele vizuri. Hey. Amen. Karibu.
Ajili ya matoleo tunazo sadaka nne: sadaka kuu ya upendo, sadaka ya shukrani, sadaka ya maendeleo, sadaka ya ulinzi. Katika hizo fanya, maana katika sadaka Bwana hujibu, na kila atoae ni kama apandaye mbegu, hana budi kuwa na mavuno. Katika jina la Yesu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, heshima, sifa na utukufu na kurudishia wewe kipekee vile unastahili. Sante Bwana, umeanza pamoja nasi, watumishi wako, watoto wako, tuko tayari sasa kukaribia kwa njia ya matoleo. Niombe Bwana, mbariki, mjalie neema hii kila mmoja awe na utayari wa kuweza kutolea kwa moyo wa upendo, na ili katika sadaka hii kwa kila atoae aweze kuvuna 30, 60 hadi 100, madam ni ahadi yako Baba. Nakushukuru, tuko tayari sasa kudhihirisha, kuonyesha uaminifu wa heshima zetu mbele zako kupitia matoleo haya. Nimeomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ananimulikia katika njia zangu zote.
Ilikuwa ni tangazo la siku zote, lakini na leo napenda kukukumbusha ya kuwa Kristo anarudi. Jibidishe kufanya maandalizi ya huo mwaliko. Haleluya. Basi napenda kufunga mkono wako mgeni. Nimepata mmoja, nimepata wawili. Hebu naomba tusimame wageni. Tusimame wageni. Tuje tujitambulishe, tulisalimie kanisa. Karibu mgeni. Karibu ndugu yangu hapo uliyesimama, njoo hapa mbele. Karibu hapa. Amen. Basi nikukaribishe, karibu tuanze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeni mwenyeji, kweli ni mgeni, maana sikuwepo hapa, lakini nimesimama kwa niaba ya kumtambulisha kijana wangu huyu. Ni mgeni wangu, mtoto wa mdogo wangu wa kike. Yeye atasema jina lake. Karibu ndugu.
Kwa jina naitwa Maombi Jeremia, binadamu na huu kwa sasa nitakuwa ni.
Si mara ya kwanza kuabudu mahali hapa. Mwaka jana nimeabudu kama mara mbili au mara tatu, nishawahi. Ninaishi hapo mtaa wa Kisesa, familia yangu iko Kisesa kwenye familia yangu, na karibuni ninapoabudia Nyatotolo, na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama kwa Mungu kidogo, afu pia nimekuja na sadaka yangu ya shukrani. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, mvua kubwa ilinyesha mida ya jioni, nilikuwa natoka kwenye biashara zangu. Nikawa nimepita hii njia ya Katundu ya huku chini kuvuka magoti. Baada ya kuwa wamevuka wao na mimi nikawa nimevuka. Ile imefika katikati maji yakawa mengi. Ile ndoo yangu ikawa imeondoka na yale maji. Yalipoondoka na yale maji, nikasema naombeni msaada. Ndoo wanafunzi wameshaondoka, wameshafika mbele. Kila nikijaribu kuyasogelea yale maji yanazidi kupanda juu. Nikasikia sauti inaniambia rudi nyuma, nikawa nimerudi nyuma. Nikarudi nishika mauzo yangu yote hiyo siku. Nilipokimbia upande wa pili, ile ndoo sikuweza kuipata. Nikarudi, nikavuka pale pale, nikakuta maji yameshapungua. Yamefika chini kabisa kwenye magoti. Nikasemaje, ngoja nipeleke nyumbani kwa mamangu mkubwa, bado sijatenga fungu la 10. Nikamwambia mama mdogo, ndoo yangu ile ninayofanyia biashara imeondoka na maji. Maji wapi? Nikamwambia kule darajani chini. Akanifuata akasema, mbona maji ni mengi, utaweza kweli kuiokoa hiyo ndoo na haionekani? Nikasema, mradi mimi Mungu ameninusuru basi pote pote. Akasema hapana, mimi roho inaniuma, tutafute kijana angalau aingie kwenye hayo maji afuatilie ile ndoo. Kweli nikaenda kwenye mji fulani hivi nikaulizia kijana, nikaambiwa hayupo ametoka. Wakampigia simu akawa amekuja. Nikamwambia Hamisi, ndoo yangu imeondoka na maji haya kwenye hili daraja. Akasema wewe tutaiona kweli? Nikamwambia hata sijui kama tutaiona. Akavaa gamboti akawa ameifuatilia ile ndoo. Amefuatilia, amefika katikati kabisa, maji yameshamvuka yani kwenye tumbo. Akaikuta ile ndoo iko pembeni mwa miwa. Nikamuulizaje, akaniulizaje ndoo ikoje? Nikamwambia ya kijani kubwa. Akaniambia nimeshaiona hii hapa. Nikamuuliza iko wazi au imefunikwa? Akaniambia imefunikwa. Nikamwambia naiomba. Nikawa nimechukua ile ndoo kuifunua, nikakuta pochi yangu ya hela imo na vitu vingine vimo. Kwa kweli kwa hilo mimi binafsi naona ni muujiza, maana nilikuwa nimeshapoteza mauzo yote, ila namshukuru Mungu kwa muujiza huu. Sasa sio kwa wana wa Mungu jamani, tunapokuwa hapa kanisani na kutangaza kuhusu sadaka, tutoeni sadaka, inanena. Mungu awabariki.
Wageni kwa njia ya ibada za mitaa. Amina. Najua hapa wote ni hao wawili ni ibada za mtaa wa Kivukoni A. Basi viongozi wa Kivukoni A, wageni wenu ni hawa waliotufikia siku ya leo. Sasa kuwaona wageni wametutembelea siku ya leo. Amina. Basi tunayo zawadi pia ya kumshukuru Mungu au kuwapongeza wageni wetu. 1, 2, 3. Mpeni. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea na matangazo. Popote unapoishi hakikisha unahudhuria ibada za mitaa. Usiache ili uendelee kuishi. Amina. Mungu katika nyumba ya mtumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaume wote, wa baba wote, Bwana Yesu asifiwe. Mbona amina imepungua? Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwa wababa wote, tuje na shilingi 1000 ya kwamba mimi kama mimi mwanaume wa baba sitapungua chini ya 10,000 na yani kuanzia 10,000. Amina. Kwa wamama isipungue shilingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watoto, najua una watoto, shilingi 2,000. Basi kama nilivyofanya, ameshanielewa kijana, ameanza kutegemeza. Ameanza kutegemeza. Karibu mtumishi, ili nitegemeza. Mkisikia jambo letu mnapiga makofi. Jambo letu itakuwa tarehe 5 mwezi wa 5. Kumalizia rejesho letu kwa kiasi kilichobaki, naamini kwa rejesho kwa jambo letu tunaenda.